Kamili yani. Naitwa Bilonga Mtonga, mzee wa mafeke cheyese wese, hatari sana, ni balaa kutokea Vingunguti hapo Kiembe Mbuzi. Nazungumzia hivi, mpira ni starehe na mpira ni michezo, na michezo inajenga afya. Tarehe 4 hapo tukutane hapo kwa Mkapa. Ndo kawaida. Kila kifika mwaka lazima tukutane. Tunaenda kumnyonyoa Simba, twende kumchuna, tunaenda kumnyonyoa watu hapo. Tunaenda kumnyonyoa, tunanyonyoa safi kabisa, tunachinja Simba kama vile tunavyochinja mbuzi pale Vingunguti. Ndo kawaida yetu. Kama kawaida kosi limesimama kamili, au sio bwana? Tuna wachezaji wazuri, sisi hatunaga nizamu za uoga, hatumbweli, hatuogopi. Umeona? Sisi ndo kawaida yetu yani. Na Simba akikanyaga siku hiyo tarehe 4 anachezea, anachezea, anachezea. Sema mimi nashauri kwa vijana wenzangu, wazee pamoja akina mama na akina dada, mama zetu, baba zetu, mpira ni jambo la starehe tu, hamasa tu muhimu. Mimi nikitoka na hapa naenda kutoa tena hamasa kwenye kijiwe changu huko, kwa sababu mimi nina tawi, mimi ndo katibu wao pale. Kwa hiyo nimeshaanza na hamasa zangu, tukutane hiyo tarehe 4 hapo kwa Mkapa.
Majina naitwa Mr. Ndege Masulo, ukipenda niite chifu kanda ya Ziwa, ukipenda niite msukuma wa kwanza kufika mjini na kuvaa tai. Ndo mimi hapa sasa. Yaani mzee wa Simba klabu, mshabiki mkubwa kanda ya Ziwa pale jiji la Mwanza. Na nalensukuma yaani leo kwandya ukishabiki Simba. Lakini niseme tu kitu kimoja, sisi kwa sababu sisi wa Tanzania tunapenda mchezo. Pia kama tunapenda mchezo, na maana na washabiki wenzangu wa Simba, tunaombeni tu pale tunakoenda pale uwanja wa Taifa pale tunaenda kuangalia mchezo, kwa sababu mchezo ni furaha. Tunaombeni jamani, tuwe na amani, tusiwe tuanze vitu za kwanza kuvuruga viti pale tunapoenda pale, tukatulize. Hawa wenzetu na wenyewe ndio kazi yao kuvunja viti, wasije kuvunja viti kusema bwana mtufanyia hivi, wamevunja viti.
Waambie, waambie, waambie ndugu zako.
Sisi watu wa Simba hatuna tabia hiyo. Sisi tumeokoka, hatuwezi kuvunja viti.
Eti kweli wanasema ukiacha.
Yanga wana Yanga kazi yao wenyewe, kama rafiki zangu, rafiki yangu hapa nimekuja naye. Mimi na siku lazima tukae sehemu moja, kwa sababu sisi tunapendana, tunakaa sehemu moja. Na maana kwa sababu mchezo ni furaha. Na kwanza tushangilie kwa furaha, tusivunje viti. Jamani, tutegemee kabisa wana Yanga jamani, msifanye jinsi unavyofanyaga.
Waambie, waambie, waambie.
Ukondoka na kikopo, umeondoka na baruti yako, ili ukipigwa vigoli vinne umevunja viti. Jamani, tuwe na amani kabisa. Amani. Ukipigwa ondoka nyumbani kwako. Usiweke kipolo useme mimi namweka mke wangu, akishinda Simba anachukua mke wangu. Nitamchukua mke wako. Msifanye namna hiyo jamani. Acheni kabisa.